Madebe Company Limited inakualika ewe mkazi wa Njombe na Tanzania kwa ujumla kufika katika bustani yao. Hapa utapata miche bora iliyozingatia sifa na kuandaliwa kitaalamu. Uchukuapo mche wa parachichi Madebe Company Limited, tegemea mafanikio makubwa katika shamba lako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 33 79 59 au simu namba 0759 30 10 67. Nyote mnakaribishwa.
Madebe ndio maarufu kwa kuzalisha miche bora kama mnavyoiona hii miche bora kabisa. Tunawakaribisha sana msimu wa upandaji, njoo mpate elimu ya upandaji bora na utunzaji katika miche. Sisi tumedhibitiwa na taasisi ya kudhibiti mbegu TOSCI.
Mtazamaji wa Digital News Tanzania, hii leo ni siku kubwa kwa wananchi wa jimbo la Lupembe na hususani katika kijiji cha Image, mahali ambapo hii leo inafanyika fainali ya michuano ya Swale Cup. Katika michuano hii kumekuwa na mambo mengi ambayo yameendelea hapa, na kama ambavyo tunafahamu kwamba mgeni rasmi ni waziri wa michezo Daktari Damas Ndumbaro yuko katika viwanja hivi hii leo kwa ajili ya kuhitimisha fainali za Swale Cup. Nyuma yangu ni wachezaji wa ligi ya wanawake kwa utofauti mkubwa kama ambavyo umeweza kuona hapa. Miaka mingi ligi imekuwa upande wa wanaume, lakini kwa mwaka huu tumeweza kuona utofauti mkubwa, ligi ya wanawake ikitamatika katika viwanja hivi vya Image. Kubwa zaidi ambalo limefanyika hii leo hapa ni kukuza vipaji vya wachezaji kwa upande wa kiume, lakini pia wachezaji kwa upande wa wanawake. Unaweza kuona namna ambavyo wanawake wameweza kuonyesha vipaji vyao hapa, na wameiomba serikali kuhakikisha kwamba inaunga mkono mchezo huu wa netiboli ili uweze kuwa chachu kwa wanawake, lakini pia kuinua vipaji vya wasichana. Hii ni Digital News Tanzania. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Good morning netball.
Kama ambavyo unaweza kusikia hapo wakizungumza good morning netball. Asante sana, mpaka wakati mwingine.
Mwalimu Fute ni mwamuzi wa mchezo wa netiboli kwenye mashindano haya ya Swale. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeenda salama, umeisha salama. Rai yangu mimi kwa serikali, nawaomba waweke mashindano ya kutosha ya netiboli ili watu hasa hasa wamama na wasichana watoto waweze kujua umuhimu wa huu mchezo. Pia tunamshukuru mbunge kwa kuanzisha ligi ya netiboli kwa sababu imeleta chachu kwenye jimbo la Lupembe. Tumeweza kuona vipaji na mchezo pia umefuata sheria. Ikianzia mashuleni hasa shule ya msingi, sekondari, inasaidia sana watoto kuwafanya wajiepushe na vitendo hatarishi. Muda wa jioni waende viwanjani. Niwaombe sana walimu mashuleni wawafundishe watoto mchezo huu, kwani msingi mkubwa ni kuanzia shule ya msingi. Wakianzia kule chini, wakifika huku juu inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu wanakuwa wamejifunza sheria.
Anastasia Jeremia Nchemwa ni msemaji wa timu ya watumishi halmashauri ya Njombe.
Timu gani?
Timu inaitwa Twende Pamoja Queens.
Tuambie, michuano hii mnadhani serikali wakiiboresha itakuwa na faida gani kwenu?
Nadhani itakuwa na faida nyingi. Cha kwanza, itaimarisha miili yetu kwenye upande wa afya, lakini pia itakuwa ni fursa katika ajira, hasa katika awamu hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunaona jinsi gani anaweza kuinua michezo. Sasa tunawashukuru na kipekee ni mshukuru mbunge wa jimbo letu la Lupembe Mheshimiwa Enos Edwin Swalle kwa sababu amekuwa ni kiongozi ambaye anatoa fursa katika swala zima la michezo, na kama mnavyoona siku ya leo tunaazimisha fainali ya Swale Cup ambayo ni jina la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Lupembe. Tunamuomba Mungu aweze kumpa afya njema na tunamshukuru sana kwa sababu amekuwa akijitoa kutoa mipira na jezi katika kata zote za jimbo la Lupembe.
Naitwa Oda Innocent Mlelwa, natokea jimbo hili la Lupembe. Binafsi nipende kushukuru Mheshimiwa mbunge wetu Swalle kwa mara ya kwanza ameleta mashindano haya ya netball. Huko nyuma walikuwa wakishiriki football tu, lakini awamu hii ameona awape kipaumbele na wanawake kwa kushiriki mchezo wa netball. Kwa hiyo nipende kumshukuru sana kwa hatua hii aliyofikia. Lakini mashindano binafsi, mashindano haya ni mazuri sana, yanaibua vipaji. Kuna vipaji vingi sana Kwa hiyo tunaomba ni vema watupe support kuanzia ngazi ya huku chini. Tumeshiriki kuanzia makundi. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Changamoto ni kwamba walio wengi bado hawana ufahamu mzuri na mchezo huu kwa sababu sheria zinabadilika. Hivyo tungeomba kama inawezekana tupewe walimu ambao wanaweza wakatoa kozi mbalimbali kwa ajili ya mchezo huu ili watu walio wengi kuanzia huko vijijini waweze kucheza mchezo huu kwa sababu wanaupenda sana.
Kwa majina naitwa Levina Royce kutokea kata ya Kichiwa. Kwa ujumla kwanza ni mshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama na kwa kupata ushindi, lakini pia kupitia serikali ninachoomba kupitia mchezo wetu wa netiboli tuombe wauinue kwa sababu vipaji vipo. Kama hivi kuna damu changa kabisa, watoto wadogo kabisa wanacheza netiboli. Kama kuna mtu yoyote, kinachoshindikana ni hatuna sponsor, lakini wachezaji wapo. Kwa hiyo niombe uongozi kwa ujumla, timu ya Njombe nadhani tunashiriki ligi kuu, lakini sapoti tunakosa. Tunaomba, timu zipo nyingi za kwenda kushiriki ligi kuu, lakini tunashindwa kwenda kwa sababu ya uchumi. Na nawapongeza sana, nampongeza sana mbunge wetu kuliona hili kwamba kuna mchezo wa netiboli. Ninashukuru kwa fursa hii kuja na kushiriki mashindano haya, lakini pia nimuombe, kuna sehemu nyingi kuna mashindano, tupo kama hivi, timu zipo, tunaomba atushirikishe anapoona kuna fursa yoyote, sisi tupo, tutampa ushirikiano, wachezaji wapo, na tunamshukuru sana kwa kuliona hili. Kwa kweli netiboli ilikuwa imekufa.
Kwa jina naitwa Aurelia Kamilo Kambo, natokea kijiji cha Upami, kata ya Kichiwa. Tumefurahi sana hii fursa kutokea kwa nani bunge wetu Swali Cup. Maana tumejisikia vizuri, hii ni michezo, tumekutana na watu mbalimbali kwa hatuwafahamu vijiji tofauti tofauti, tumejifahamu.
You are watching Digital News Tanzania.